Inaonekana hapo.
Ukianza unasema jamani, tunaomba msaada.
Imeshaanza.
Jamani, tuko hapa panaitwa wapi hapo?
Tumepigwa,
Bagamoyo.
Bagamoyo eti. Mpanda. Pande. Tuko hapa Mpande, Bagamoyo,
Bagamoyo. Tumepigiwa Ununio.
maeneo ya Ununio.
Tumepigiwa Ununio.
Tumepigiwa kule Ununio. Tulipigwa sana na polisi. Walipomaliza kutupiga wakatupeleka Ambweni, kituo cha polisi. Wamekaa na sisi pale karibia masaa 3, wakatuambia ingieni kwenye gari. Masaa 4 wakatuambia ingieni kwenye gari. Wametuingiza kwenye gari, wameanza safari. Wamefika hapa, watu wameumizwa.
Watu wameumizwa sana.
Tumefika hapo wametushusha hapo. Wakatuambia endelee na mambo yenu. Kwa hiyo tuko hapa tunaomba msaada. Watu wameumiwa kama mnavyoona, hata mimi huwa amenivunja, huyu mzee amevunja mkono, dada hapa hawezi kutembea, wamepiga hata mwanamke hawezi kutembea, kisa tu ni kuhudhuria mahakamani, kuhudhuria kwenye kesi ya mwenyekiti wetu, na hakuna fujo yote tumefanya. Tumeenda tu tunaambiwa ingia kwenye gari, ingia kwenye gari.
Msaada, omba msaada.
Tunaomba msaada.
Kwa Bagamoyo.
Tuko Bagamoyo hapa Mpande.
Pande.
Mpande. Asanteni, tunawashukuru sana.
Asante, asante. Tunaomba msaada wenu jamani.
Asanteni sana.
Hiyo video tulirekodi na ikasambaa kwa kasi zaidi, ikiwa inaonyesha uhalisia wa tukio lenyewe. Wenye damu kwenye miguu yao kama unaona Ngoto na watu wengine, kama ambavyo hiyo video inaonyesha hapo. Sasa baada ya hilo tukio watu wakaja pale wakatusaidia, tukaenda moja kwa moja mpaka pale Mabwepande Center. Watu wakatuzunguka, wenye kulia walilia, ambao wanatufahamu wakatupa msaada. Gari ya kwanza ikatuchukua. Baada ya kutembea umbali kama wa dakika ya 15, yule mwenye gari alipigiwa simu, au watu wamepigwa na serikali, hiyo issue ni issue hatari, kwa hiyo usifike nao mbali, washushe. Tulishushwa. Yaani yule mwenye gari kwa hofu akatushusha, akatuacha pale. Kwa ukarimu wake tunamshukuru kwa sababu alisema hata tuchaji pesa ya pale ambapo ametufikisha, ametupatia msaada, tutafute msaada mwingine. Ilitulazimu sasa kusimamisha daladala, na tuliongea na konda mazila ambayo tumepitia, na konda alituelewa na dereva. Mungu ampe maisha marefu yule konda na dereva wake. Baadaye ile daladala ilituchukua moja kwa moja mpaka hospitali ya Mwananyamala. Tulipofika hospitali ya Mwananyamala tulikutana na wenzetu ambao pia wamepitia ambayo sisi tumepitia. Naibu wa Chadema Zanzibar, makamu mwenyekiti Zanzibar, mkurugenzi wa fedha makao makuu, wote walikuwa wamepitia hii adha ambayo sisi tumepitia, walipigwa vibaya sana na kuumizwa. Kwa hiyo baada ya kufika hospitali ya Mwananyamala, kila mmoja kwa nafasi yake alipata matibabu. Wengine wakagundulika wamevunjwa mikono na miguu. Mimi nilikuwa nimeumizwa vibaya kila sehemu ya mwili wangu, nikapata huduma ya kwanza, lakini kile kipigo na maumivu, kwanza nilichechemea mwezi mzima. Cha pili, sikukaa wiki mbili kwa makalio yangu. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kulala ubavu, yaani sikuweza kukaa kama ambavyo nimekaa hivi wiki mbili. Yaani kipigo, maumivu ambayo nilikuwa nasikia kwenye mwili wangu yalikuwa ni makubwa sana. Haya yote yametokea ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwenda tu mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo mwaka mzima umeisha. Haya baada ya kutokea, jeshi la polisi kupitia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Silo, Mulilo, not Silo, Mulilo, akasema hatujakamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi likakana kutushikilia. Fikiria, tumechukuliwa nje ya geti la mahakama. Vyombo vya habari vilibahatika kupata baadhi ya picha kwa sababu walikuwa wamefukuza kabisa vyombo vya habari, inamaanisha walipanga kutekeleza unyama siku hiyo, walipanga kuua watu, kuteka na kupoteza. Lakini baadaye walivyoona baadhi ya picha zetu zimeachiliwa, wakaona kama dili ambayo walikuwa wamepanga halijakubalika, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi au waandishi wa habari walichukua kwa mbali matukio yale, tukaonekana tunapandishwa kwenye gari la jeshi la polisi na kuondolewa pale na video ikaonekana. Sasa ninamaanisha nini kuzungumza haya? Jana kama ambavyo mmesikiliza ripoti ya Ripoti ya tume haramu ya Chande nasema kuna watu wamejiteka kwa sababu za mapenzi, yani wametekwa kwa sababu za mapenzi, wengine wamejiteka wenyewe na kujipoteza, yani wakina Mdude Nyagali, wakina Humphrey Polepole aliyosema mchakato wa chama ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kumpitisha Samia kugombea nafasi ya urais alijiteka. Sasa angalia tukio letu sisi, tumechukuliwa mchana kweupe nje ya geti la mahakama, polisi wamekaa na kutushikilia, alafu mtu anakuja kutuambia kwamba kuna watu wanajiteka kwenye hiyo ripoti haramu. Ndio ujue ukatili wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, hii serikali haramu ya Samia Suluhu Hassan, ukatili wa hiyo serikali. Sasa hii serikali ambayo iliweza kuchukua watu mchana kweupe ikapiga na kuvunja vibaya wakiwa na roho damu, isiwapatie msaada wowote wa kimatibabu, ndio hii hii serikali ambayo iliua Watanganyika siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Mazira yetu ni mwezi wa 4 mwaka 2025. Wakaja kuua tena tarehe 29 mwaka huo huo 2025. Kwa hiyo ule mwaka walikusudia kufanya maovu makubwa ya kutisha. Mpaka leo ninapozungumza, mazira yote ambayo nimeyataja, hakuna mtu hata mmoja ambaye amefikishwa mahakamani kwa makosa haya. Hakuna ambaye amewajibika kwa makosa haya. Wapo waliomuua Alphonse Mawazo, hakuna aliyewajibika mpaka sasa kwa makosa yale. Wapo waliomuua aliyekuwa diwani wa Chadema kule Morogoro, David Rwena, hakuna mpaka leo, hakuna aliyewajibika kwa makosa haya. Wapo waliomuua katibu wa Chadema kata ya Ananasifu Daniel John, mpaka leo zaidi ya miaka 7 hakuna aliyewajibika kwa makosa hayo. Yupo aliyompiga risasi ya Akwilina, mpaka leo zaidi ya miaka 7 hakuna aliyewajibika kwa makosa hayo. Na wanataka hata wale ambao wamefanya unyama wa tarehe 24 mwaka 2025 wa kutupiga sisi na kutuvunja vibaya, hakuna aliyewajibika. Na kwenye ripoti ya jana wanataka wahalalishe tena kwamba asiwepo mtu yoyote wa kuwajibika kwa mauaji yaliyotokea. Ndugu zangu, hatuwezi kukubali, hatuwezi kuvumilia tena, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuruhusu nchi yetu ya Tanganyika watu ambao hawajatokana na ridhaa ya wananchi basi wanyanyase na kuumiza wananchi wanavyoweza. Na niwaambie tu, hiki ambacho nimekisimulia siku hii ya leo sio stori ya kutunga, ni stori ya kweli. Na mimi na wenzangu hatuwezi kuwa wa mwisho kwenye utawala kama huu ambao hauna ridhaa yako, kwenye utawala ambao wewe haujachagua kiongozi yoyote kuanzia serikali ya mtaa mpaka yule ambaye anajiita rais, haujamchagua. Hiyo serikali lazima itaendeshwa kijeshi. Polisi watakuwa na mamlaka makubwa zaidi ya viongozi ambao wanawaongoza ambao hawana ridhaa yenu. Mateso yatakuwa ni makubwa sana. Tutaendelea kutekwa, tutaendelea kupotezwa, kwa sababu njia pekee ya kuihalalisha hii serikali haramu ni ya kuwatisha wananchi ili waache kabisa kuhoji uovu wao. Na sisi tumekataa. Licha ya mateso ambayo tumepitishwa nayo simulia siku hii ya leo, mwaka mmoja wa machozi, jasho na damu, nasema hatuwezi kunyamaza kamwe, kwa sababu kile ambacho tumepitia kinapaswa kikome na asiwepo mtu yoyote yule wa kupitia haya. Tukipata lengo, mimi na wewe tuungane kwa pamoja kudai madai ya katiba mpya, madai ambayo yataheshimu haki za binadamu. Mwanadamu awe ana thamani zaidi ya wanyama. Binadamu mmoja akipotea, akizurika, akiteswa, akionewa, basi awepo wa kuwajibika. Lakini katiba ya sasa, hata yule ambaye aliamrisha watu wauliwe siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, katiba ya sasa imempatia mamlaka ya kuto kushtakika hata akitoka madarakani. Samia hatuwezi kumshtaki kwa mauaji aliyofanya kwa katiba ya mwaka 1977. Hatuwezi kuruhusu hii katiba iendelee kutuongoza. Mimi na wewe tusonge mbele kuipambania nchi yetu ya Tanganyika, kwa sababu sisi ndio wenye nchi, sisi tuna nguvu kuliko wao. Hatuwezi kunyamaza. Mateso ni sehemu ya changamoto, yatukumbushe wajibu wetu wa kuiandika kesho njema ya watoto wetu. Haya mateso ambayo tunapitia sisi, hatuhitaji watoto wetu kesho waje wapite kwenye njia ambayo sisi tumepita. Mungu ni mwema, atasimama pamoja na sisi wakati wowote, na kuanzia sasa Mapambano makali ya kudai haki kusonga mbele yanaendelea. Sisi leo tunasherehekea mwaka mmoja wa mateso na maumivu. Hatujaogopa, tunasonga mbele. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Thank you.